Habari baya.
ODM inaungua.
Umechoma wanahabari.
Kwa heri, kwa heri ODM. Wachana na Sifuna.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Wacha nikuambie hili. ODM ya kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga walikosea kumuondoa Edwin Sifuna madarakani, na nitakuelezea kwa nini. Jumapili ya tarehe 28 kikosi cha ODM ambacho kiliongozwa naye Simba Arati, kikaongozwa naye Gladys Wanga na viongozi wengine walikuwa katika kaunti ya Busia Polytechnic, Busia County, eneo la Busia Polytechnic, ili kuzungumza na vijana kuwaambia kwamba oh, ODM ni mzuri, ingia hapa sasa. Let me tell you kilichowakuta kwenye ule mkutano. Watu walikuwa wanapigana, watu hawakuwa wanataka kusikiliza ODM au viongozi wowote wale. Vile vile kutoka hapo ule mkutano ulipokamilika, nguo sare za ODM ziliteketezwa moto kuonyesha hasira ya wananchi mashinani. Let me tell you for free. Ukitaka kujua hasira ya wananchi mahala ambapo ipo ni pale ambapo wanaamua kuchoma sare za chama. Kipindi baba Raila Odinga alipokuwa hai, I did not see any instant or instance whereby the ODM merchandise zilikuwa zinachomwa. Lakini baada ya baba kuondoka, kuna makangaruu ambao walijifanya kwamba wamechukua uongozi wa chama, kina Gladys Wanga, wamefanya mpaka wananchi wameanza kuchukia chama cha ODM. Sasa hivi ODM inaweza ikaonekana kama village party. Walikuwa Western, chama sare zikachomwa. Kindly subscribe, turn on the notification bell.
Were, were. Hapa tunachoma Raila na grupu yake yote. Nataka iishe na ishe kabisa na iende. Tutambui bwana Raila alienda, na sisi tunadhalilishwa na watoto wetu. ODM kwisha. ODM Western kwisha. ODM Western kwisha. Ruwere kuranga ODM, ruwereko. Ruwere, ruwere. ODM nguo uende na Gladys Wanga. Mimi paka tambua ODM.
Songa nyuma kidogo.
Umetusumbulia mtoto wetu.
Utasema utachoma wanahabari.
Very fucking.
Songa nyuma.
Tuharibie mtoto wetu.
Songa nyuma kidogo.
Gladys nakwambia.
Utachoma wanahabari baya.
Angalia vile ODM inaungua.
Utachoma wanahabari.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri ODM. Wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna. Gladys, wachana na Sifuna. Wewe Mbadi, Mbadi wachana na Sifuna. Wewe Andai, Andai wachana na Sifuna. ODM kwa heri. Kwa heri ODM. Kwa heri. Kwa heri Raila.
Eh, weka chini sasa utachoma wanahabari.
Kwa heri kabisa. Wewe Gladys, Gladys hauna adabu. Nasema nimekuchoma na huna amani na mimi. Gladys, wacha nikwambie, hautatuweza. Watu wa Western hautatuweza. Raundi hii tumepata kijana wetu na tumemalizana na wewe. ODM Western imeisha, na sitawahi vaa nguo ya ODM na sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM Western imeisha. Kijana wetu Sifuna, toka kuja mbele sasa, leta hiyo chama, tuko tayari. Saa hii hakuna kubagain. Saa hii tunajua umetoka, na saa hii wacha nikwambie kijana yetu, tuko na wewe mundu kwa mundu, tunapambana na wewe. Wewe Mbadi, Mbadi, nataka nikwambie umekalia pesa Na hakuna pesa penye itakupeleka. Mbadi umekalia pesa na hata haisaidii Wajaluo, haisaidii watu wa Lake. Umekalia pesa na hata haisaidii watu wako, ndio wameishi kwa maofisi wakitafuta msaada. Wai Mbadi! Woi! Mbadi! Woi! Wanga! Kujani mnishike. Nimesema nimesahau. Nimesahau vile nilizika Raila. Raila mwingine nimezika leo. Hamutaniona ODM. Ukiniona ODM uniulize natafuta nini? ODM kwa heri. Pumbafu nyinyi. Pumbafu Wanga. Ushinde katika jina la Yesu. Hauna maana mbele yetu. Sisi ni wamama na hautatulinganisha na wewe. Wewe ni mwanamke bwege.
Nina imani umeweza kumsikiliza huyo mama. Huyu mama anawakilisha sauti za wananchi eneo la Western part of Kenya. Huyu mama anasema kwamba the reason as to why wameamua kuzika ODM ni kwa sababu walimuondoa Sifuna madarakani, na sio eti kwamba Edwin Sifuna alikosea mahala popote. Sifuna alikuwa na opinion tofauti na ya hawa makangaruu na masangwenya, opinion ya kwamba tusikimbilie kumuunga William Ruto mkono, wacha Ruto kwanza atimize zile ahadi za kampeni, atimize the 10 point agenda. Akimaliza hizo, bila shaka tutafanya nini? Tutamuunga mkono. ODM ya kina Masangwenyas wakaona kwamba Edwin Sifuna amemea pembe. Sifuna akawaambia kwamba msimamo wa babu ulikuwa ni kwamba ODM iweze kumtoa mgombea wa chama cha uraisi. Masangwenya wakaona kwamba Sifuna anawaharibia mkate wao, Sifuna anawaharibia mabilioni ambayo walikuwa wanapokea, wakamuondoa kutoka kwa uongozi wa chama kama secretary general, wakitaka eti kwamba watamuadhibu ndiposa ateremke chini awaombe msamaha. Hawakujua kwamba baada ya kumuondoa Sifuna, Western part of Kenya italipuka. Imagine this western part of Kenya, it was Baba's stronghold. It was Baba's bedroom. William Ruto hangeingia Western bila ruhusa ya baba. Sasa hivi imefika mahala ambapo chama cha ODM hakiwezi kikaandaa mkutano upande wa Western part of Kenya na ule mkutano ukae successful. Watu wanalimana hapa na pale, viti vinarushwa juu ya hewa, kidogo kidogo ndio hizi sare zinachomwa because the ground is not happy the way they disrespected Sifuna. Let me tell you, they thought that they were to demean Edwin Sifuna. Little did they know that they were making Sifuna famous. Hata wao penye wapo wameshangaa. Ona, ndio hao wameandaa mkutano, wananchi ndio hao wamechoma sare, wanasema kwamba bila Sifuna hakuna ODM Western. Huyu mama alikuwa anawakilisha. Iwapo watu wangekuwa wanapenda chama cha ODM, hawangemruhusu achome hizo sare, hawangemruhusu. Ama nimedanganya? Hao wananchi ambao walikuwa wamemzingira wanamwangalia, iwapo wangekuwa wanapenda ODM, iwapo ODM ingekuwa damuni mwao jinsi ambavyo ODM ilivyokuwa kwenye damu yao kipindi cha Raila, hawangeruhusu huyu mama kuchoma zile sare. Wacha nikufundishe hivi. Uliona hicho kimya cha hao wananchi ni kama kile kimya ambacho kilishuhudiwa ndani ya bunge la kitaifa kipindi ambapo wabunge waliboycott, waliskip kuenda bungeni kwenda kupiga kura kuangusha mswada wa bajeti kina Ndindi Nyoro.
Iwapo wale wabunge wangefika bungeni wakata ule mswada haungepita. The same thing, iwapo hawa wananchi ambao walikuwa wamezingira huyu mama wangekasirishwa na hichi kitendo cha huyu mama kuchoma sare ya ODM, wamwambie mama tunapenda ODM, wangemfukuza, wangemwambia mama unafanya vibaya. Lakini kwa sababu ODM ilimwangusha na kumfukuza mtoto wao Edwin Sifuna, that is the reason as to why they had to watch. Walikuwa hata wao walikuwa wanasherehekea kipindi ambapo hawakufanya chochote, ni ishara kwamba walikuwa wanakubaliana na kila kitu ambacho huyu mama alikuwa anakifanya. And it is going to escalate in Western. I'm telling you for the fact. Mark my words. This situation of burning ODM, this situation of burning ODM merchandise is going to escalate in Western. Wameanza na Busia. Kesho uwezi ukajua ni mahala wapi ambapo wataandaa mkutano wao. Hizo sare zitachomwa kusema kwamba watasimama na Sifuna. Hiyo ni kumaanisha kwamba na Sifuna na yeye yuko na mahala ambapo anaita nyumbani, yuko na sapoti ya Mulembe, kwa sababu ODM imekuwa ikibageni kwamba Mulembe ni yao, ni ngome yao. Sasa itakuwaje ngome yao kipindi ambapo unaona sare zinachoma namna hiyo? I think mahala ambapo wapo they have regretted impeaching Sifuna from the SG position because they impeached him. They did a coup. Jinsi ambavyo wameona, unajua aswa baada ya kumuondoa Sifuna sasa wakasema eti wamemfukuza kabisa juzi. Walikuwa wanatarajia Sifuna akimbie mahakamani, walikuwa wanatarajia Sifuna apige kelele. Kitu kibaya ni kile ambacho unafanyia mtu mabaya na huyo mtu amenyamaza tu anakuangalia. Hiyo inauma. Hata wewe kosea jirani, badala ya jirani kukutusi au kukufanyia mabaya na yeye anakuangalia tu amenyamaza, hiyo kitu itakuuma. That is the situation ODM ya kina Oburu Odinga ipo. Walimfukuza Sifuna. Badala ya Sifuna kupinga kufukuzwa, alinyamaza tu. In fact hajazungumza. Hiyo kitu imewauma. Imewauma, yani tunamfukuza na aongei. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Ila let me tell you, hichi kitendo ambacho waliweza kufanya kufukuza Sifuna watakijutia mbaya sana. Wasifikiri kwamba Sifuna ni Ababu Namwamba mwenye walifanyia madhambi Ababu Namwamba kanyamaza. Niliona akina Junet Mohamed wakisema oh, tumefukuza Ababu Namwamba amerudi na Sifuna atarudi. Wacha tungoje. Sijui wazo lako ni lipi?